Miezi mitatu iliyopita majira ya asubuhi, alifunga safari hadi katika shamba lake la mahindi kwa ajili ya kulinda wanyama waharibifu katika shamba lake. Hata hivyo, siku hiyo haikuwa njema sana kwake. Wakati akiingia shambani, aligundua kuwa hali siyo kawaida, kudhihirisha kuwa kuna jambo limetokea. Wakati akiendelea kutazama kama ataona chochote, anashangazwa na alama za miguu kwenye ardhi inayofanana na mbwa. Dakika chache alisikia mgurumo ambao haukuwa kawaida. Ndipo anaamua kupiga kelele na kuomba msaada, na ghafla hakujua tena kilichotokea. Ni Liasek Lenji mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Oltukai kilichopo wilayani Monduli mkoani Arusha, ambacho kimepakana sana na kijiji cha Olasiti ambacho kipo kata ya Minjingu wilayani Babati mkoani Manyara.
Mimi nilienda shamba langu muda saa 1 asubuhi kwenda kukagua tu mazingira yalivyo. Sasa nilipokuwa naenda shambani, nimeingia shambani hadi nimefika kwenye katikati ya shamba, hapo ndo nikakutana sasa naye. Yaani kabla ya mengine kabisa nilikutana tu na ile nyayo yake ya mara ya kwanza kuona hivi, hii hapa miguu yake. Sasa hiyo hiyo ikatokea. Yaani haipo hata mita 5. Yaani kama ni mita kubwa kidogo ni mita 4 hivi. Yaani ipo kando kando tu kidogo ndani ya shamba. Yaani nimeingia tu pembeni kaegesha kwenye mti kidogo ambayo iko kwenye ndani ya shamba. Basi ikawa hivyo, nilikuwa mwenyewe. Sasa nilipoamka tu kwa mara ya kwanza sauti yake nikaanza kusikia tu ile sauti yake ya mara ya kwanza. Na mimi nikajaribu kupiga kelele mara moja, mara ya pili ikafika. Basi ikawa sasa wenzangu ndio wananchi wakasikia sauti, mbona ipo kama tumesikia sauti ya simba na mtu pia. Hapo sasa ndio watu wakaja.
Kisa cha Liasek ni miongoni mwa matukio ya wafugaji wa vijiji 10 vilivyopo katika ushoroba kwa kuchinja kuvamiwa na wanyamapori wanaotoka katika hifadhi za Tarangire na Ziwa Manyara. Hali hii imekuwa ikizidisha migogoro ya binadamu na wanyamapori, huku baadhi ya wadau wakisema ongezeko la mifugo katika mapitio ya wanyamapori ya kwa kuchinja ndio sababu kubwa ya migogoro hiyo. Baada ya kelele za Liasek, vijana wa jamii ya Kimaasai yaani Morani wakatoka wakiwa na zana zote za vita yaani mikuki na ngao, na kisha kuelekea mahali ambapo sauti ilisikika, huku wengine waliokuwa machungani wakiacha mifugo ikizagaa. Kwa mwendo usiokuwa kawaida, Thomas Saningo alikuwa wa kwanza kufika eneo hilo. Baada ya kufika, anakuta Liasek akiwa anavuja damu. Midadi ilimpanda, aliamua kumtafuta aliyemjeruhi ndugu yao, na alipohamaki alimuona simba dume akiwa amelala mita chache kutoka mahali alipokuwa Liasek. Na alipojaribu kupambana naye, simba yule hakusita kumkabili kijana yule na kumpa majeraha katika mwili wake.
Ulikuwa tuko tunachunga chunga ng'ombe kwa sababu si asubuhi. Tulikuwa tunataka turudishe ng'ombe kwenda kukamua sasa. Tukasikia sasa sauti, njooni tunaomba msaada. Tukasema nini tena sasa? Mbona asubuhi hivyo alafu tunasikia sauti ya mtu. Alafu tena tunasikia sauti ya simba. Sasa tunaanza sasa kukimbia. Tuliofika pale tumemkuta ndugu zetu, tumeshapata majeruhi, tumeshatoa silaha kwa sababu tumeshajua kwamba simba imo. Tuna mkuki tu kwa sababu sisi Wamasai tunatumiaga tu mkuki. Sisi tukaingia. Sasa tulipoingia tulikuwa tunajitahidi tu kutoa ile nani simba sasa kwenye shamba. Wakati watu wote wapo. Sasa bahati mbaya akaning'ata sasa mimi. Kwa sababu mimi ndio mtu ya pili sasa kuing'ata. Aliyong'ata yani imeniumiza sana kwa sababu amening'ata hii mguu. Sasa kwa wakati hiyo nimepata sasa majeruhi kama ndugu yangu. Na mimi pia nikasema njooni basi nisaidieni kwa sababu na mimi pia nimeng'ata.
Watu wote akaja huku ambao nilivyo. Wakati saa hiyo na mimi pia nikatolewa pale kupelekwa hospitali. Muda hiyo na huyu jamaa yangu tena akang'atwa naye pia, ila mimi nimeshatoka shambani.
Vikosi vya Morani vilizidi kumiminika shambani wakiwa wamepandisha mori. Idadi ya wanakijiji ilizidi kuongezeka katika shamba hilo. Vijana wanafanya msako kwa makini mkubwa ili madhara mengine yasitokee. Wakati wakiendelea kukabiliana na simba huyo, mwenzao mwingine Ngoiseye Laiza alijeruhiwa na kutoa fursa kwa mnyama huyo kushambuliwa vikali kwa silaha za jadi hadi kifo kilipomkuta.
Aketu emaisho kiti naa Liasek epotishe tenkurma nayewuo olowuaru ainepu oltung'ani.
Tulifika eneo la tukio tuliposikia sauti ikiita ikihitaji msaada kutoka shambani.
Ekipotisho nitirring'a mikiyiolo entoki natupukuo.
Tulifika kwa wingi kwa kuwa hatukujua kulikuwa na shida gani.
Nikijoru naa olowuaru oponu ainepu tenkurma oltung'ani. Nikisaidia amu naake
Tulipofika tulistaajabu kuona kuwa ni simba alimjeruhi mtu, na sisi pia tulishambuliwa. Ingawa tulipata majeraha makubwa, lakini kwa sasa tunaendelea vizuri. Mimi nilijeruhiwa mguu pamoja na ubavuni.
Nena taa nainyala apa enewueji nainyala naleng amu enewueji apa enkae kake eikash naa amu ayewuo naake nikiponu aikash naa tenewueji pooki.
Umbali wa zaidi ya mita 100 kutoka katika eneo la tukio, wanaonekana wazee, kina mama na watoto wakitazama yote yanayoendelea katika shamba la Liasek. Dakika 45 baada ya tukio kutokea, fahamu zinamrudia Liasek na ndipo anagundua kuwa yupo wodini, huku akiwa amegubikwa na hofu kubwa na maumivu katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Alipotazama pembeni, aliwaona wenzake wawili wakiwa wamejeruhiwa pia.
Kaniangusha hivi, nikaanza kusikia akaniangusha tu. Hapo hapo baada ya kuniangusha ndo kanikanyaga hapa sasa. Akaanza kunikanyaga miguu. Nikasikia kasha si ameshaniangusha hivi sasa. Hapo sasa ndo mwishoni wangu kujua kwamba alikujaga hivi. Nikaanza kusikia sasa baada ya kutoka hapo nimeamka mwenyewe taratibu. Ameniacha lakini amerudi. Amerudi pale pale. Nikaamka mwenyewe nikajaribu kusimama. Niko vizuri vizuri kidogo lakini majeruhi ninasikia. Nasikia hii mikono imeniumiza sana. Yaani nimeenda kuna nini hapa chini hivi. Nikaanza kusikia kwa hapa. Kuangalia miguu si ndo akaanza kunikanyaga hapa. Baada ya kunikanyaga si ndo hapo ndo nimeenda kuanguka nikakanyaga kwa hii miguu. Nikagandamiza chini hivi. Hapo nikaanza kusikia hapa sijui hapa imetoka kidogo. Kwa hiyo nilikuwa na majeraha kabisa. Yaani majeraha makubwa ambaye ni Mungu ndo kanisaidia. Yaani nguo ndo tumepeleka majeraha makubwa kabisa. Kwa sababu saa hiyo sina nguo kabisa, yani yote yamechanika. Tazani nimepitishwa wembe hivi. Saa hiyo tu nilipoangusha hivi nikahisi kwamba hii ndio mwisho sasa.
Baada ya kupata matibabu katika zahanati hiyo, wote wanaruhusiwa na safari nyingine ya kuanza matibabu ya jadi inashika hatamu. Liasek na wenzake wanapelekwa Orpul, eneo maalumu kwa ajili ya matibabu ya watu waliojeruhiwa na simba katika jamii hiyo.
Kawaida mtu anayejeruhiwa na simba anakuwa na matibabu yake private kabisa, wanapelekwa sehemu maalum mbali na nyumbani. Kama unavyojua tamaduni zetu, majeraha wa namna hiyo hawapaswi kuwa ndani ya boma, kwa sababu kwanza hawataki kushiriki tendo kama unavyojua, sababu hayaponi sasa. Na hata hivyo mwanamke hata hawezi akasogelea kwenda kumwangalia, hairuhusiwi mpaka wapone, sababu sio kila chakula anakula. Kawaida majeraha wa simba anatakiwa ale nyama, tena nyama choma, na hapaswi kunywa ile supu. Nyama tena iliyokaushwa, alafu anakuwa anatumia dawa ya mitishamba kama maji, ambayo ile mitishamba inamsaidia kukausha zile vidonda na isipate kushambuliwa na wadudu.
ambayo ni dawa ya asili kabisa ya majeraha kama hayo. Na siku hiyo tukio kama hilo lilipotokea, nilikuwa nao hao ndugu zangu, kama sisi ndio tulikuwa tunatoa ile huduma sasa, kuwachinjia wale mbuzi na kuwa nao karibu muda wote, kuangalia maendeleo yao. Tuliwachinjia zaidi ya mbuzi 15, 16 kama sikosei, ndivyo ilivyokuwa, mpaka wamerecover wakawa kwenye hali ya kawaida, japokuwa kuna sio wamepona kabisa, ila sasa ile uwezo imefikia pale, lakini wamepona kiasi, majeraha yamerecover vizuri, ila bado baadhi wao wanasikia maumivu maumivu kama ile aliyegongwa hapa kwenye kifua, anasikia sikia kwa ndani, ila alipelekwa kule hospitalini ikamulikwa, ikapigwa ile kitu inaitwa ultrasound au x-ray, ikajulikana kwamba hajavunjika, ila kuna damu imeganda mahali pale. Akafanya utaratibu wao wa kitaalamu, akampa na vidonge, akaja kuendelea naye. Na yule pia baada amemwachia maumivu kwenye bega, nahisi kwamba bega imeshtuka au pengine imetoka, lakini hatujamfanyia x-ray.
Simba huyo anadaiwa kufika katika kijiji hicho majira ya usiku akitokea katika kijiji cha Olasiti wilayani Babati mkoani Manyara akiwa na wenzake baada ya vita ya muda mrefu ya wenyewe kwa wenyewe iliyosababisha majeraha makubwa.
Hili la juzi limetokana na wanyama wakuwa, najua simba wanakuwaga na kipindi ya kupandana, kufanya zile masuala ya ndoa. Huwa wao na kipindi zao sasa. Sasa hii kipindi ndio kipindi hicho sasa ya wao kupandana. Sasa wa simba nafikiri wametoka huko Manyara Ranch, wakawa wamepita hivi wanangurumiziana. Walianza kusikika muda ya saa 4 ya usiku wakiwa ng'ambo. Unajua ile korongo unavyoona ni ng'ambo, ukivuka huko mkoa wa Manyara ambaye ni wilaya Babati. Sasa walianza kusikika huko. Wakati wamevuka huku, sauti ikawa imepotea, hawakusikika tena.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Longida Kilusu anasema ni mara kadhaa wanyamapori wamekuwa wakiwashambulia wafugaji katika kijiji chake na kusababisha vifo na majeruhi, huku akiiomba serikali iwape zana za kuwawezesha kugundua mahali wanyamapori wakali walipo ili iwe rahisi kwao kujilinda.
Haya matukio yanatokea sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, yametokea mara kwa mara. Yanatokea matukio yanatofautiana tu yale ila yanatokea. Kuna kipindi fulani utafiti wa simba walikuwa kwenye hivi vijiji, walikuwa wameajiri kila kijiji wanakuwa vijana 5, 6. Wale vijana kila asubuhi kabla ng'ombe hawajatoka kwenye maboma wanatembea ile eneo ya malisho ya Manyara Ranch au ya huko ziwani, wanatembelea kuangalia kama kuna simba. Ili kama kuna simba, kwani simba unaweza kuwaswaga? Unarudi kwenye ng'ombe kuwapa wale sasa wenye ng'ombe kwamba sehemu fulani kuna simba. Sasa ng'ombe wale hawataelekea huko kwa sababu imeshaonekana simba. Kipindi hicho majeraha ya simba ya watu ilipungua kidogo. Sasa kwa bahati mbaya wao utafiti nao wameisha, wamepeleka, hawajafanya tena ule sijui, unajua yao masuala ya hizi miradi zinaisha, zinakujaga msimu mwingine zinaisha, na wao watu asilimia kubwa wanatumia wafadhili. Wafadhili, mfadhili anakufadhili siku 2 3 anakuacha sasa na wewe endelee. Hiyo masuala ya kufadhili hayo ndio yanavyokuwa, na utaratibu wa kufadhili ni ndivyo ilivyokuwa. Sasa sijajua ufadhili nao, ufadhili wao nao umeisha, sijajua. Lakini ukweli ni kwamba ilikuwa unasaidia sana sana sana. Hata hao wanyama wenye nani ya mashamba, tukipata mashirika mengi yakasaidia vifaa vya kulindia mashamba, hata haya uharibifu ya mazao yataisha. Kwa mfano, yako matochi ambaye hata ukimulika tu mara moja tembo arudii kupita hapo mwezi.
Mwezi hapiti hapo. Yako zile zile mabaruti huwa Honeyguy AWF kupitia AWF wanaletaga. Kipindi tukiwa na zile mabaruti, ukiwasha tu hapa tembo yuko kule. Miezi miwili inaisha hapiti pale. Kwa hiyo wananchi wakiwa na hivyo vifaa na tukawa na hao watu wa kutembea kuangalia wanyama waliko ili ng'ombe wasipite huko, itasaidia sana.
Muda wa saa 2 baada ya kutokea kwa tukio hilo lililoleta simanzi katika kijiji hicho, mamlaka na taasisi za uhifadhi pamoja na vikosi vya doria vinafika katika kijiji hicho na kuwafariji pamoja na kutoa elimu kwa wanakijiji kwa namna ya kuchukua tahadhari dhidi ya wanyamapori waharibifu, kama anavyoeleza Hamisi Chamkulu, kamanda wa kikosi cha doria cha taasisi ya Chemchem Association.
Walileta shida kwenye mashamba. Kuna watu wa simba walijeruhiwa watu watatu na simba mmoja wamemuua. Msimu kama huu simba wanatoka ndani ya Manyara Ranchi,
Eh. Mm.
wanafuata wao wanyama wadogo wadogo wa pundamilia, wanatoka ndani wanakuja kwenye mashamba ya wakulima.
Ndio.
Sasa kwa kuwa wanyama wanatoka nje, wanyama wadogo wadogo, na wale simba walifuata.
Ndio.
Visa vinavyotokana na migogoro baina ya wanyamapori na binadamu vimesababisha vifo vya watu 1069 ambavyo ni sawa na uwiano wa mtu mmoja kuuawa kila baada ya masaa 52, pamoja na kuharibu hekta 41,404 za mazao nchini Tanzania. Hii ni kulingana na ripoti ya mwaka 2020 ya mkakati wa kitaifa wa kudhibiti migogoro baina ya wanyamapori na binadamu. Ripoti hiyo ilinukuu takwimu za Wizara ya Maliasili na Utalii ya Tanzania zilizotolewa kati ya mwaka 2012 na 2019. Wizara ya Maliasili na Utalii inaeleza kuwa katika mwaka wa fedha wa 2022-2023 na mwaka 2023 na 2024, jumla ya wanyamapori wakali na waharibifu 113 walivunwa, wakiwemo nyati 18, tembo 23, viboko 28, mamba 21, simba 3, fisi 9, chui 1 na nyani 10 ili kupunguza uvamizi. Mbali na juhudi zinazofanywa na serikali ya Tanzania kukomesha vifo hivyo, mashirika binafsi yanayohusika na mazingira na maliasili yamekuwa yakifanya juhudi hizo kwa kushirikiana na serikali. Benson Mwaise ni katibu wa Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge Juhibu, hapa anaeleza.
Tembo akishazoea kula mazao, kwa mfano shamba langu tembo akala leo, alafu mimi sijakuwepo tena, kesho nikaenda kwa ajili ya kumzuia, wale tembo huwaga wanakuwa wakali sana. Kwa kinachotakiwa na tunachojaribu kufanya sisi ni kuwaelewesha wananchi ni namna gani wanatakiwa kufanya, na namna nzuri ambayo sisi tunaona inafaa ni kuhakikisha kwamba mnyama hazoei kula mashamba, kwamba anazuiwa kabla hajaingia shambani, kwa sababu mara nyingi purukushani zinapoanza au madhara yanapotokea ni pale ambapo unakuta tembo ameshaingia shambani, unafika unaenda kumtoa. Sasa unajua shambani hakuna barabara, wewe huwezi kupaa. Kwa hiyo unavyoenda kumtoa tembo shambani, lazima na yeye ana react. Akireact sasa, wewe namna ya kujiokoa ni ndogo. Kwa hiyo unaweza kukuta labda unakimbia, hamna sehemu ya kukimbia nzuri, umeanguka, amekukuta, ndio anatokea madhara. The same na hawa wanyama wengine, kwa mfano kama simba. Simba kama haujamfuata kumnyang'anya chakula chake, simba haujamwattack, ni mara chache sana unakuta simba anamkuta mtu anamshambulia. Tena hiyo mimi sijawahi kuona kwa kipindi chote ambacho niko hapa kama imeshawahi kutokea. Lakini encounter nyingi ambazo tunakuwa nazo, na bahati nzuri sisi Burunge, hii ya simba kushambulia mtu hatujawahi kuwa nayo kwa karibu miaka 5 sasa. Lakini tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba tunazuia, sio tunapambana, tunazuia asije kula mifugo, asiingie shambani. Lakini ukimzuia hivyo, it's very peaceful, kwa sababu tembo ukishamuonesha tu kwamba uko hapa kwa tochi, kelele labda ya horn na hizi baruti ya flash flash, hawezi kuja. Na boma sasa ukishajenga kwa kutumia waya, simba huwa sio mara nyingi sana na anaingia kwenye haya maboma. Maboma mengi ambayo anavamia unakuta mtu hajaimarisha boma lake. Boma liko chini sana kiasi kwamba hata wewe mtu unaweza ukaruka ukaingia Kwenye mifugo yake. Na unajua mifugo ni cheap prey kwa wanyama. Kwa hiyo cheap prey, wanyama always wanapenda kupata kitu kwa urahisi. Hata sisi kitu ambacho napata kwa urahisi ndicho unachopenda. Lakini ukishawekewa barrier, hakuna kitu kinachopenda kupata kitu cha kutesekea sana. Mara nyingi atatafuta cheap option.
Juhibu iliundwa kunusuru ushoroba wa wanyamapori wa Kwakuchinja ambao ulikuwa hatarini kutoweka kutokana na kuathiriwa na shughuli za binadamu ikiwepo ukataji wa miti kwa ajili ya kilimo, makazi, nishati na ongezeko la mifugo. Jumuiya ya Hifadhi ya Wanyamapori Burunge ilisajiliwa mwaka 2006 na ilipewa haki ya matumizi mwaka 2007. Vijiji wanachama ni pamoja na Kakoi, Olasiti, Magara, Maweni, Sangaiwe, Mwada, Ngolei na Vilima Vitatu. Juhibu ina takribani ya wakazi 34,000 ambayo ipo chini ya usimamizi wa African Wildlife Foundation na halmashauri ya wilaya ya Babati walitenga eneo la kilomita za mraba 280 kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori. Juhibu ipo katikati ya hifadhi ya taifa ya Tarangire, ranchi ya Manyara na hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange anawataka wananchi kuacha kuvamia maeneo ya ushoroba kwa kuanzisha maboma na kufanya kilimo na ufugaji, kwani wanahatarisha maisha yao. Pia anaeleza kuwa serikali ipo tayari kutoa elimu na vifaa vya kiteknolojia ili kujua mahali wanyama hao walipo ili kupunguza migogoro hiyo.
Kazi ya kuendelea kutrack wanyama wakali kwa kutumia mifumo ya kielektroniki, kazi inaendelea. Mimi kama mwezi uliopita, mwezi Machi, nimekuwa na zoezi hilo kwenye eneo la kijiji cha Vilima Vitatu. Tumefanya kazi hiyo ya ku track simba na tumewapata, walikuwa wamesogelea sana wananchi. Mara ya kwanza tuliwachukua tukawarudisha mbali, lakini kwa sababu ya mfumo ule ule wa kutrack tukagundua wamerudi kwenye yale maeneo. Kwa tukazungumza na TAWA, tumefanya utaratibu wa kuwachukua na tumewapeleka kwenye hifadhi nyingine upande wa Singida huko. Mimi ninachoamini watu wanaoshughulika na wanyama wamekwenda shule, kwa sababu kama huyo bwana ambaye alikuja kwangu tukafanya naye kazi, yule ni PhD holder kwenye masuala ya wildlife. Sasa sina hakika kama mwananchi wa kawaida anaweza kweli akawa na mikakati na mbinu ya kufanya zoezi hilo. Mimi sio mtaalamu wa wanyamapori, nadhani nichukue kama wazo kwenye vikao vyangu na wao, nitajaribu kuwauzia hilo wazo. Nina hofu ya kutoa hitimisho kwenye kitu ambacho naamini sio mtaalamu wa eneo hilo.
Waziri wa Maliasili na Utalii Angela Kairuki katika hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha wa 2024-2025 alisema serikali itaendelea kushirikiana na wananchi kupunguza migogoro ya wanyamapori ili kuwawezesha kufanya shughuli zao ili kujiletea maendeleo.
Mheshimiwa Spika, kwa namna ya kipekee nipende kutambua mchango mkubwa kutoka kwa askari na maafisa wa Jeshi la Uhifadhi wanaofanya kazi kubwa ya kuhakikisha maliasili zetu za wanyamapori, misitu, nyuki na malikale zinahifadhiwa na kulindwa na kuendelea kupambana wakiwa kazini katika hifadhi mbalimbali zilizopo nchini. Katika mwaka huu wa fedha wako vijana wetu wazalendo ambao katika kutimiza wajibu wao kwa taifa wakiwa hifadhini wakilinda rasilimali za nchi walijeruhiwa na wengine kufikia kupoteza maisha. Mashujaa wanne waliopoteza maisha ni John Munisi, Julius Katambi, Alphonse Olomi na Samuel Nasari, na waliojeruhiwa ni askari 22. Hali hii ilitokana na sababu mbalimbali zikiwemo kushambuliwa na wanyama pori wakali na waharibifu, kushambuliwa na majangili wanaovamia maeneo ya hifadhi, pamoja na ajali za vyombo vya usafiri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema waliojeruhiwa na asipumzishe roho za marehemu wapendwa wetu mahali pema peponi. Amin. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa pia pole za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wa wale wote waliopoteza wapendwa wao kwa kushambuliwa na wanyamapori wakali na waharibifu, pamoja na wale wote ambao wamejeruhiwa au mali zao kuharibiwa na wanyamapori katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Nipende kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali itaendelea kuweka mikakati madhubuti Ili kuhakikisha usalama wa wananchi dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu unaimarishwa na kuzingatiwa. Vile vile kuelimisha na kushirikisha wananchi na wadau wa uhifadhi kuhusu mambo muhimu ya sheria za uhifadhi na ushirikishwaji katika mikakati ya serikali ya kukabiliana na migongano baina ya binadamu na wanyamapori wakali na waharibifu.
Hadi kufikia hapa, tumefika tamati ya makala yetu inayohusu migogoro ya wanyamapori na binadamu inavyohatarisha maisha ya wafugaji katika ushoroba kwa kuchinja. Na mimi ni Baraka Ndoto na hii ni Arusha Press Club TV Online.